Jumla ya mabweni manne yateketea kwa moto kwa wakati tofauti. Mabweni matatu ya shule ya Kiislamu ya Kondoa maarufu kama Kondoa Islamic Secondary School na bweni moja la kituo cha kulelea watoto yatima Bicha Islamic wilayani Kondoa, huku chanzo cha moto kikiendelea kuchunguzwa. Walimu walezi wa shule hizo wakieleza namna ambavyo tukio la moto lilivyoanza. Mwalimu Seif Abdalla wa shule ya sekondari Kondoa Islamic amesema tukio la moto limeanza wanafunzi wakiwa katika mkusanyiko asubuhi kwa ajili ya maandalizi ya kuingia darasani, huku mwalimu mlezi wa Bicha Islamic Mwalimu Rajabu akisema moto ulianza majira ya saa 11 jioni ambapo moto huo umeharibu chakula cha wanafunzi pamoja na magodoro.
Wanafunzi pamoja na walimu tulikuwa ya paredi kuendesha matukio mbalimbali katika eneo lile la paredi, lakini baada ya muda tukasikia kwamba tukaona moshi mkubwa unatoka katika eneo hili, basi kuja kusogelea tukakuta ni tukio la moto. Tukapeana taarifa haraka haraka, tukafika hapa tukaanza zoezi la uzimaji wa moto huu, na kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa, lakini namshukuru Allah tabaraka wa taala, zoezi hili lilikuwa ni rahisi kutokana na aina ya vifaa pia tulivyokuwa tunavitumia. Tulitumia fire extinguisher iliweza kutuliza ule moto usiendelee kuwaka zaidi. Tulipomaliza kutuliza moto tukamalizia na maji pamoja na mchanga.
Nikasema yani ilikuwa ni kama moto mdogo kwa awali. Mimi nilikuwa nimeshatoka kazini, kwa nimepigiwa simu mpaka nafika hapa, kiukweli ulikuwa moto tayari ushapamba moto. Japokuwa kwa awali walijitahidi kutafuta fire extinguisher zilikuwepo, walitumia, walijaribu kupampu ile poda, lakini haijasaidia, moto uli.
Kwa upande wake, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma Irishaeli Mfinanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika shule hizo, huku akisema moto huo haujamzuru mwanafunzi yoyote wala mwananchi.
Kwa jana tarehe 10 majira ya jioni tulipokea taarifa hii iliyoelezea taarifa ya tukio la moto kwenye kituo cha kulelea watoto cha hapa Bicha Kondoa. Lakini tena kwa leo tarehe 11 mwezi wa 5 2023 majira tena ya saa 1 tukapokea taarifa ya tukio la moto kwa shule ya Kondoa Islamic, na chenye kilichokuwa kinaungua ni bweni. Nzuri katika matukio yote ya moto, yote mawili ya moto, la jana tarehe 10 mwezi wa 5 2023, lakini na ila leo asubuhi la tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2023, kwa bahati nzuri matukio yote mawili hakuna madhara kwa binadamu, hakuna wanafunzi waliojeruhiwa wala pengine kuungua ilivyo. Kwa hiyo hatuwezi kutoa kwanza jibu la moja kwa moja kwamba sababu hasa ni nini, lakini kwa hapa kituo cha kulelea watoto yatima inaonyesha waziwazi kwamba pengine ilikuwa ni hitilafu ya umeme, kwa sababu sehemu ulikoanzia moto ndiko na umeme ulikoingilia pale kwenye eneo la socket breaker na main switch ndiko moto ulikoanzia. Mikakati yetu lakini pia mikakati ya serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba maeneo mengi huduma zetu zinafika, hasa zikiwemo za kuwa na magari. Ili tuseme tu kwamba elimu tunaendelea kuitoa, na hata ukiangalia kwa tukio hili la pili lililotokea siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 5 2023, vifaa hivi vya kupambana na majanga ya moto vya awali vilitumika na ndivyo vilivyosaidia sana kusababisha ule moto usilete madhara makubwa sana, sababu kwa bahati nzuri wanafunzi wenyewe walielekezwa namna ya kuvitumia, lakini pia walikuwa na uelewa.
Kutoka wilayani Kondoa, Elia Baraka, One Step Media Online Television.